Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni Ali Kiba. Leo ni siku nyingine kubwa. Wiki hii tunasema ni wiki ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya Ali Kiba, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii. Ndio sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako.
Swadakta.
Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nilikuja kusikiliza.
Ndio.
Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri sana. Naweza mimi mwenyewe nikarudia lyrics zake, sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani. Unaona eh?
Umepoa upo vizuri.
Alafu anakuja anasema hatukamatiki kikiki, si ndio bwana? Ehe, mnyama hana mpinzani. Unaona eh? Karibu sana Kiba, nashukuru sana. Niseme tena, kwa kuwa wewe umekuja kwenye timu yetu, kuna vitu viwili tutafanya. Kibegi kimekuleta hapa, wewe umekuwa ni kibegi cha tatu.
Ndio.
Cha kwanza kilienda mlima Kilimanjaro, hiki ni kibegi cha tatu ambacho kimekutambulisha wewe King. Sasa hatuwezi kukutambulisha kwenye klabu hii bora kabisa ya Afrika bila kukusajili. Kwa naomba Tobi, nipate jezi tumkaribishe rasmi Kiba ndani ya Simba Sports Club.
Kabisa.
Kiba, nikuombe uje hapa kwa sababu kwa heshima ya waandishi wa habari, lakini na wana Simba walioko nyumbani, ningependa acha, everything is fine. Yeah. Huyo hapa King Kiba, karibu, karibu sana, karibu sana, nashukuru sana.
Asante sana. Asante. Thank you so much.
Yeah.
Thank you so Wow.
Yeah. Yeah. Naomba, no, usikae kwanza, naomba kadi.
Bado vitu vingi. Mwanachama hai wa Simba, Mfalme Alikiba.
Wewe sasa ni shabiki wa Simba. Simba tumeingia kwenye makubaliano makubwa sana na mabenki yote makubwa Tanzania. Kwa leo hii tunakukaribisha rasmi kwamba wewe pia ni shabiki wa mnyama.
Asante.
Karibu sana Simba.
Unyama.
Asante sana. Thank you so much. Asanteni. Tusikilize wimbo mzuri tena. Asanteni.
Atuimbie kidogo mfalme.
Mwijaku, ngoja kwanza. MC lete vitu kidogo kwanza. Afu Kiba atatupa burudani. Tusikie kwanza.
Sio leo toka
Zamani.
mnyama hana
Nani?
Sio leo toka zamani mnyama hana mpinzani. Hatushikiki, hatukamatiki, watoto wa
Mpinzani.
Mpinzani.
Ah. Oya, Mwijaku. Mwijaku. Ngoja ngoja. Akapela, hataki kuperform na akapela.
We, mnamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, mnyama,
Nyama. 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 Nyama.
mwingi mnyama, anaopiga mwingi mnyama, unyama ni mwingi unyama, sema Unamjua Simba?
Nyama. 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 Mnyama.
Wa kimataifa mnyama.
Nyama.
Mnyama nguvu moja mnyama.
Nyama.
Naitaka hiyo.
Nyama.
Mnyama. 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 Wa vikombe vingi mnyama.
Nyama.
Wa kimataifa mnyama. Anaupiga mwingi mnyama. Hatushiki watoto wa Msimbazi. Mashabiki sio leo
Toka zamani mnyama
ana mpinzani, sio leo toka zamani mnyama ana mpinzani. Sisi Simba, sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa Afrika nzima. Sisi Simba, sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa Afrika nzima.
Ana mpinzani. Yeah, yeah, yeah.
Unamjua Simba? Nikisema unamjua Simba unaitikia mnyama. We, unamjua Simba?
Nyama.
Sio yule wa picha mnyama.
Nyama.
Huyo ni wa Insta mnyama.
Nyama.
Yule utopolo mnyama. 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 Wa kimataifa mnyama. Wa vikombe vingi mnyama. Anatupeperusha mnyama. Yeah.
Kiba. Ngoja. Ngoja, ngoja. Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku ngoja. King Kiba.
Thank you so much.
King Kiba, ujue wewe watu hawatalizika bila kusikia ile hiyo.
Wacha nije nizungumze kitu hapa.
Anjo, anjo. Karibu sana.
Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana, kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo.
Sema baba, sema.
Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo
Nataka
unakuwa appreciated. That's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ndio kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day da sio, ningependa sana wananchi wasipate tabu. Wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama, tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako. Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hataki mtu kuumia. Watu wafuate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikiaga wivu sana kwa kweli. Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha, na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sport, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo hiyo siku ya siku. Thank you so much.
Mfalme ongei sana. Hujatupa yo.
Jezi hiyo. Picha nzuri sasa. Yes, DJ. King Kiba, watu wanasema hawajasikia yeah. Pate.
Yeah.
Eh?
Hiyo maana yake ni slogan ya kwamba okay, ndio.
Ndio.
Unyama. Ndio maana yake. So thank you kama mnaipenda. Asanteni sana.
Okay.
Asante sana DJ, asante sana meza kuu, asante sana waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Sasa nadhani ni wakati mwafaka. Saa hizi usiku jambo kubwa limefanyika. Walau maswali matatu kwa ndugu zangu waandishi wa habari yaulizwe hapa, kama ni kwa CEO, kama ni kwa Alikiba, lakini maswali yenye mlengo na hiki ambacho kimefanyika leo hapa. Tusitoke nje hapa, tusiende mbali. Maswali ambayo yanalenga hapa. Maswali matatu, baada ya hapo tutafunga event yetu fupi. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Nani alianza kumwambia mwenzake aje? Kwanza niseme tu kimsingi Kiba anajiita king na ni king kweli wa mziki Tanzania. Kwa kimantiki ni kwamba Simba mara zote itatamani kuwa na watu wenye thamani kubwa kama Ali, wenye mchango mkubwa kwenye sekta ya mziki kama Ali. Na niseme wazi, michezo na mziki ni kulwa na doto. Kwa hiyo hata hii essence ya watu wanaosema kwamba wanamziki kuwa kwenye vilabu, naamini vyote viwili ni burudani na lengo letu ni moja. Lakini jingine ambalo la msingi ambalo tuliona kwa Alikiba, Alikiba sio mtu ambaye ana maneno mengi sana. Ali ni mtendaji zaidi. Kwa hiyo Ali ana fit sana kwenye profile ya Simba. Sisi kama club tunapenda tuwe ni club ya vitendo vingi sana na maneno machache. Simuoni Ali kama ni mnangaji sana.
Hana hiyo tabia.
Hana hiyo tabia na ni mtu ambaye anaamini kwenye weredi na mziki. Kwa hiyo la kwanza. La pili niseme wazi, Ali tulipokutana naye akaniambia, bwana, mimi nataka kadi. Ehe, ile kadi iko bomba. Unaona eh? Na hili ni kitu cha msingi tu. Kwa nini? Kwa sababu Simba tumeendelea kuwa wabunifu wengi, mnajua hilo, na Simba mara zote imekuwa ni ya kwanza kufanya vitu vingi. Tunawahakikishia vipi mashabiki wetu? Ali ni mtu ambaye anafanya vitu kwa weredi, kwa tuna uhakika kabisa maamuzi yake hajasukumwa na mtu. Ye mwenyewe kasema alikuwa anaona wivu. Unaona bwana, na mara nyingi wanasema sio vibaya ukaungana na wale ambao umekuwa ukitamani ubora wao. Kuna hili ndio ambalo Ali amelifanya na ni jambo jema sana. Na mimi nimalizie kwa kusema Ali, tunakukaribisha sana. Wana Simba sisi ni watu ambao huwa tunapenda vitu vyetu. Wana Simba leo hii majumbani wamekupokea vizuri sana. Nadhani umeona wachache waliowakilisha mamilioni mashabiki wa Simba wamecheza mziki wako hapa. Umegusia Jumapili, nikuhakikishie kabisa tuko vizuri sana, na niseme wazi, na watu wameona namba huko za tickets. Hadi sasa hivi jumla ya tickets 40,000 zimeshanunuliwa. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kabisa. Kwa hiyo pia Ali umekuja na baraka kubwa, na na uhakika wana Simba kwa kukupokea, kesho tiketi zote zilizobaki za Simba Day zitakuwa zimekwisha kabisa, kwa sababu umewapa zawadi nzuri sana usiku huu, moja ya wimbo bora kabisa kwenye utenzi na utungaji. Sina wasiwasi na wewe, mara zote umeachia nyimbo bora sana. Nakushukuru, nimezungumza kwa kirefu, nadhani nimewajibu maswali yenu waandishi wa habari. Asanteni sana.
Nyama. Meenjoy eh? Meenjoy eh? Umefurahi eh? Kibabuli umefurahi? Ray Jones umefurahi? Umeenjoy eh? Mwijaku umefurahi? Umeenjoy eh? Nadhani CEO amejibu maswali yote ambayo amekuwa ameulizwa hapa na ndugu zangu waandishi wa habari. Lugano hata lako CEO pia ameijibu. Umemlenga Ali? Sawa. Ali walau kwa uchache kidogo. I love them too.
Utanikumbusha? Utanikumbusha swali lako?
Swali lilikuwa limelenga haswa, inaonekana ulikuwa upande wa ule mwingine wa Yanga wazi.
Ndio.
Na sasa ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unaona wivu.
Yeah.
Unasaidia huo wivu ni wivu wa kitu gani? Lakini pia upande wa Simba wataamini vipi kwa maana mashabiki kwamba ni kweli umeenda mazima upande wa Simba au ndo kama vile
Yeah. Wengine wanavyofanyaga eh.
nyanya juu?
Wazee utopo. Okay, nisikilize basi kaka.
Haina haja ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni, that's why nili request kadi ya Simba. Mimi sijawahi kuona kadi ya timu ya sijawahi kuona kadi ya timu ya Utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sijui naeleweka? Kwa kila upande naogeuka, kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Na ukiisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Kimataifa mnyama, unaijua Simba? Wa kimataifa mnyama, nasema mnaijua Simba wa kimataifa mnyama. Mmeenjoy eh? Mmefurahi sana eh? Kuna deni mnatudai? Mmeenjoy mjaenjoy? Ah. Mmefurahi sana. Basi ndugu waandishi wa habari, niwapongeze, tuwashukuru pia kwa kuitikia mwitikio wetu. Ndugu wageni waalikwa, tuwashukuru kwa kuitikia mwitikio wetu. Saizi usiku tunafahamu na mambo mengi, lakini mmeweza kufika hapa. Ndugu yangu Mwijaku, Simba wa kulia, Simba wa kuumwa, tunakushukuru Mwijaku.
Ngoja nizungumze kidogo. Ya kidogo, natoa nitoe neno.
Inabidi ni kabidhi kibegi
Kabisa.
Ana
aondoke nacho.
Kabisa. Kabisa.
sawa, wakati sio kwanza mkabidhi kibegi, mkabidhi vizuri tupate picha nzuri.
Maana ili
Historia inaandikwa.
Nataka nikuite, tulia, nataka nikuite. Nataka nikuite. Mwijaku. Mwijaku. Kaa pale, nataka nikuite.
Aidani, chukua kibegi.
Kishike bwana, King, kishike wakione vizuri. Kishike.
Inua juu, inua juu.
Inua juu, juu, juu. Juu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.